Mambo ile walikuwa wanayaona huko mazuri.
Amen. Yes.
Kwa hivyo hata saa hii kutakuwa tu na upingamizi hapa na pale, lakini lazima neno la Bwana zitaendelea, liwe liwavyo, neno litaendelea.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tumeelezwa habari ya neema, na neema tukaelezwa na mhubiri, lazima tuifuatilie neema.
Amen.
Umepewa neema kwa muda,
Amen.
na kama hutakuwa umeitumia hiyo neema mzuri, itang'olewa kwako na ipatiwe mtu mwingine.
Yes. Amen. Amen.
Na hivyo nimeona na nimeshuhudia kwa macho yangu kwa mambo mengi au kwa watu wengi. Wengine walikuwa wamepewa neema na kibali kikubwa sana ya kuendeleza Injili, ya kutunza familia, ya biashara.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Unapewa neema kubwa sana na hiyo neema inapanda kabisa, lakini ukifika kule unasema ni kama ile ndama ya ng'ombe ilisema, hata kama Mungu wewe ndiye unapeana, wewe ndiye umenipea hii imefungwa hapa.
Amen. Yes.
Hivyo ndivyo watu wanaongea.
Ndio.
Na hivyo ndivyo watu wanasemanga.
Yes.
Ukipandishwa nawe unakosa kuona uwema wa Mungu.
Yes. Amen.
Unaona kiburi chako, unaona wewe ndiye umejiwezesha kufanya hivyo.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo neema lazima tuombe neema idumu ndani yetu.
Ni kweli.
Kila hatua tunapoendelea, tuwe tunaendelea na hatua ya Mungu.
Yes. Amen.
Tusijione ni sisi. Hiyo neema isiishe.
Yes.
Kwa ajili ya hiyo, hata urafiki una expire.
Yes.
Amen.
Na najua mtakubaliana na mimi, hata urafiki una expire. Kama vile hata namba ya simu ina expire, hata urafiki una expire.
Yes.
Amen.
Na kama hupalilii urafiki, utakuta yule mlikuwa na rafiki mnapitana tu hivi, hata kama bila hamkukosana, kwa sababu hiyo urafiki mlikuwa naye uliisha na unastahili kufanywa upya. Wakati ule mko na urafiki na mtu, just mnaongea, mnaongea na mnashare mambo mingi sana.
Ndio. Yes.
Hebu sema wewe sasa hutaki kuongea na yeye, yeye hana nafasi ya kuongea na yeye.
Yes.
Huyu atatafuta rafiki mwingine na yule atatafuta rafiki mwingine. Hata kama hamkosani na mtu, hiyo urafiki itaisha.
Yes.
Na ikiisha mtakuwa tu kama watu wa kawaida. Kwa hivyo lazima tupalilie hata maurafiki yetu.
Yes.
Kama mlikuwa mnacheza na mtu au na mtoto mwingine, mnaendelea tu kucheza mara mingi ili hiyo urafiki idumu. Kama mlikuwa mnatembeleana, muwe mnatembeleana zaidi ili hiyo urafiki uendelee.
Amen.
Lakini kama unakatiza mara moja au yeye anakatiza mara moja, hiyo maneno yote au hiyo urafiki yenu itaisha. Amen.
Amen.
Tulikuwa na msururu wa neno la Bwana wakati mwingine, mafundisho kuhusu Biblia. Sitaki kurudia hiyo, ni kwa sababu kuko na mambo mingi sana ambaye tunastahili kujifunza.
Amen.
Na niseme ni mzuri sana wakati ule tuko na fundisho, ni kwa sababu fundisho inakufanya wewe uwe mwerevu wa mambo ile ambaye unafundishwa.
Yes. Amen.
Kama hufundishwi huwezi jua. Wale ambao wanaenda secondary, wanaenda university, wanaenda primary, wanaenda wanafundishwa mambo mpya yale ambaye watakuwa akiyafuata, na hivyo wakifundishwa hivyo wanakuwa werevu kwa hiyo mafundisho. Tulisoma habari ya demons na angels, hizo zote tulisoma na tukaona mzuri sana vile ilivyokuwa. Hiyo tulisoma na hiyo ikaisha, na tukawa na maswali tunaulizana hapa na pale, na ikawa ni kitu very interesting, na tukaona na tukafunuliwa zaidi. Iko topic ingine ninaomba Mungu na ninaomba Mungu anisaidie. Wakati atakaponisaidia, Tukuje tuisomeshe, na ningetaka hata nyinyi muwe pamoja na sisi, mkuwe pamoja na mimi, muende mchague hiyo verse au hiyo doctrine au hiyo mafundisho.
Amen.
Yes.
Mafundisho ya kutoka wakati ule mtu anaaga mpaka wakati ule anavikwa taji ya uzima.
Amen.
Hapo kuko na ka process.
Yes.
Yes, ndio umekufa. Umekufa, umeenda mbinguni, saa hiyo hiyo unaanza maneno ya Mungu na nini? Au kwanza utaenda pahali fulani ukingojea wale wengine washinde.
Yes.
Hapo kuko na changamoto hapo. Na hiyo tutajifunza na lazima tutajua. Ni kwa sababu kuko na hatua kama tatu hivi ile ambayo inafuata mtu akikufa.
Amen. Yes.
Hukufi mara moja halafu jioni utakuwa ukipraise na kuworship na wale wengine.
Amen.
Lakini hayo yote ninatayarisha, ninaomba Mungu anisaidie.
Amen.
From the time you die until the time you enter into heaven.
Yes. Yes.
Tuseme mambo yote imeshida, yani imekamilika, na sasa ni kuishi na kudumu ukiomba kama wateule wale wengine. Hiyo ka process kanakuanga aje, na tutajifunza na tutaona na tutaelewa kabisa vile imeenda. Saa hii au leo ningetaka tusome au tujifunze habari ya inaitwa Doctrines of the Scripture, mafundisho kuhusu maandishi. Mara mingi tunasemanga au tunaibanga tunasema marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Mũhuro wa riũa no rĩaku twanĩrĩra
Kulinene tugena mukambo atiniwe.
twanĩrĩra. Ati majina ni mengi, lakini yako Bwana ndiyo kubwa zaidi. Sitaki tuongee habari ya majina, hizo siku itapita, lakini nataka tuongee. Vitabu ni mingi, lakini kitabu yako ndiyo mzuri zaidi kushinda vitabu vingine vyote. Amen. That is the doctrine of the scripture. Mafundisho kuhusu maandishi. Tuseme maandishi ilitoka wapi? Au foundation yetu imewekwa kwa msingi ya maandishi. Hii maandishi, msingi wa hiyo maandishi ilitoka wapi? Yes, we have faith. Tuko na faith. Tumeamini. Na hiyo tumeamini kutoka maandishi. Haya maandishi tuliamini ilitoka wapi? Vitabu ni mingi, wapendwa. Kuko na kitabu ya dictionary, kuko na kitabu ya poems, kuko na kitabu ya mahesabu, kuko na vitabu mingi ambazo zimeenda. Hata tuko na kitabu ya Koran. Hiyo ni kweli. Na nashukuru ni kwa sababu tuko na wale ambao wako na werevu kutushinda kidogo kuhusu kitabu ya Koran. Lakini hiyo ya Koran hatutaki tuingie ndani yake. Ni kwa sababu hiyo ni imani ingine. Lakini sisi tunataka kujifunza kuhusu hii maandishi ya kitabu ambacho sisi ambaye tumeweka msingi yetu ya kuabudu ndani yake. Hii kitabu ya Mungu inaitwa Biblia. Biblia ilitoka wapi? Nani aliandika Biblia? Na msione tu kama ni topic tu ya kawaida. Ni kwa sababu iko na maana, iko na umungu ndani yake. It was inspired by God.
Iliwekwa uhai na Mungu mwenyewe, ili kile kitu ambao kimeandikwa hapo kikufikie wewe leo na kesho, na iwe msingi ile hata itakayokuongoza mpaka uingie mbinguni. Ni kwa sababu wengine wako na vitabu vingine, lakini imani ya vitabu hivyo haziwaelekezi mbinguni. Wale ambao wako wanaomba ng'ombe, au kama ni hawa Wahindi wanaomba miungu zao. Na wakati mwingine ninaona nikienda kwa duka zao, ninaona wakiangalia angalia, wakisoma soma kwa simu habari ya sijui wanaomba kitabu gani. Lakini hii kitabu yetu ya Biblia, ukienda pahali uulizwe, hiyo kitabu mnasoma, hii ni kitabu ya uongo. Ukienda uelezwa hivyo, wewe utajitoa huko kudhihirisha ya kwamba hii kitabu ambaye unaongea ni maandishi yenyewe kutoka kwa Bwana. Utasema aje? Mungu anajidhihirisha yeye mwenyewe kwa watu wake. Anajidhihirisha, anajifanya introduction kwa watu wake. Yeye ndiye anajijulisha kwa watu wake au kwa watu yeye ni nani, Mungu mwenyewe. Ni kwa sababu Biblia inasema kutoka Yohana 1 mstari wa 1, in the beginning, tangu mwanzo kulikuweko na neno, neno likafanyika. Tusome hiyo kitabu, tusome hiyo kitabu. Sijui karani wetu alienda wapi. First John 1. I think it is John. I think it is John, not First John. Yes, ndiyo hiyo. John 1 ni Injili ya Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 1. Yangu ya Kiswahili, ya Kiingereza inasema, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was God in the beginning. Tusomewe tu hapo. 1 mpaka 1 na 2 tu.
What? Ile nasema hapo mwanzo neno alikuwa Mungu, alikuwako naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. 2. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia hiyo.
Tusomewe na ingine na tafsiri ingine. Na tulisema tutakuwa tukienda hata kama ni polepole, ili neno linaingia ndani kabisa. Tusiwe tunaingizwa kwa jikoni halafu tunatolewa tu mara moja. We are half baked, hatujaiva na hatuwezi imea tena. So we have to look, lazima tuangalie neno kwa kilindini yake vile ilikuwa. Hata ingawa tutachukua muda mrefu, lakini hiyo maneno iwe sawa. Hapo mwanzo ilikuweko neno. Aha. Alikuwako kwa Mungu. Thank you. Kwa hivyo tumesikia in the beginning, tangu mwanzo. Mwanzo wa nini? Tangu mwanzo wa mambo yote.
Tangu huko mwanzo. Wewe hujui mwanzo. Wewe unajua mwanzo wa Mungu? Hujui. Mimi sijui mwanzo wa Mungu. Sijui mwanzo wa maumbile ya Mungu vile iko ilikuwa. Sijui hii dunia ilikuwa aje mbele ya iumbwe. Lakini huko mbele, huko in the beginning was the word. Sio si ndio neno ndiye tunasoma saa hii. Kwa hivyo in the beginning neno lile ambayo tumeamini lilitoka tangu mwanzo kabisa. Tangu mwanzo hakuna mtu ambaye alijua kulikuwaje, lakini neno lilikuweko. Kwa hivyo hili neno lilikuwa ni la zamani sana. It is as old as God himself. In the beginning was God. No, in the beginning was the Word. And the Word was with God. Tumesikia neno lilikuweko kama vile hii ilikuwa, kama sasa hii vile iko. Sasa hii kikapu iko. Tangu tulikuja hapa asubuhi ilikuweko hapa. And the Word was with God. Hii kikapu is with God. Haya. And the Word was God. Naye neno lilikuwa Mungu. Kwa hivyo neno ni Mungu. Neno lilikuwa na Mungu na neno lilikuweko kutoka mwanzo. He was with God in the beginning. Hiyo ndiye tunataka tujifunze au tuone ambalo hili neno ambaye tumeamini. Hatuamini kitu ambaye ya kukuja na campaign. Hatuamini maneno ile ambaye imetungwa hapa na pale, lakini tumeamini ile neno lilikuweko tangu zamani, tangu zamani. Wale wengine sijui wanaamini aje. Scientist wanasoma au wanajua Mungu, mtu aliumbwa na Mungu. Mtu aliumbwa, alitoka kutoka kwa scientist. Wale ambao ni wasomi wa science wanasema mtu alitoka kwa, kwani hatujasoma? Walisema mtu alitoka kutoka kwa nyani. Si ndio wanaamini? Ati mtu alitoka kwa nyani akakuja akikuwa mzuri, akikuwa mzuri, nywele hii inaenda inaisha, inaisha mpaka mkia inaisha, alafu akawa mtu kainama kanaenda, alafu kanakuwa mtu sasa pahali tuko. Hivyo ndivyo scientist wanaamini. Lakini kama wanaamini hivyo, tunawachallenge tuseme hata sasa kuko na nyani huko msituni. Zingekuwa tu zikikatika, tunaona watu wengine wanamea. So hiyo, that is wrong. Mungu alikuwa anaongea na baba zetu kupitia kwa prophets. Waebrania 1 mstari wa kwanza. Waebrania 1 mstari wa kwanza. Nataka tusome Waebrania 1 mstari wa kwanza.
Waebrania 1 mstari wa kwanza inasema, hapo zamani
Yes. Hapo zamani Mungu alisema na baba zetu
Mungu alisema na baba zetu mara nyingi kwa namna nyingi, kwa namna nyingi,
mara mingi kwa namna mingi,
kwa njia ya manabii.
kwa njia ya manabii. Umemaliza tu hiyo.
Amen. Mstari wa pili inasema, lakini siku hizi Lakini siku hizi za mwisho asema nasi kwa njia ya mwanaye.
Yes.
Yeye ndiye ambaye kwa njia yake Mungu aliumba ulimwengu, akamteua avimiliki vitu vyote.
Okay.
Yes.
Hapo tumesikia mwanzoni Mungu alikuwa ananena na baba zetu kupitia kwa manabii. Unasikia pahali neno lilitoka. Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ananena kupitia kwa wanabii, na alikuwa anaongea na mababa zetu, na kukawa vile alikuwa ananena na manabii, ilikuwa inanakiliwa, ilikuwa inaandikwa, ilikuwa inaandikwa. Ate leo Mungu amenena hivi, leo Mungu amesema hivi, leo Mungu anasema hivi. Kulikuwa na wale walikuwa wanaandika vile Mungu alikuwa ananena na manabii. Kwa hivyo hii maneno ambayo tunasoma kila wakati, haya maneno ilitoka kwa Mungu na Mungu ndiye alikuwa anayanena. Amen. Na kama hujui, na kama unajua, kuko na wengine ambaye hawajui. Ndiye maana tunafundishanga hii maneno ili kila mtu anajua pahali faith yake ilitoka au hii maandishi ya Biblia ilitoka. Tusome Psalms 33 verse 6. Wale wanaandika waendelee tu kuandika, ni mzuri. Siku moja mnaona kile mnaandika itamsaidia. Psalms 33 verse 6. Tunataka tujue kabisa pahali hii neno the Bible ilitoka wapi.
33 mstari wa 6 inasema, mbingu ziliumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu,
Yes. Mbingu ziliumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu,
navyo na vyote vilivyomo kwa pumzi ya mdomo wake.
na vyote viliomo na pumzi kwa mdomo yake.
Amen.
Yangu ya Kiingereza inasema hivi, 33 verse 6 inasema, by the word of the Lord were the heavens made. Kupitia kwa maneno ya Mungu mbingu na dunia zikaumbwa. By the word, hiyo ndiye tunataka kujua, the word, by the word, kupitia kwa neno kukawa, Mungu akaumba dunia. Vile umeona au tukiangalia kutoka from the beginning or from the Genesis, ati Mungu akasema na kuwe na mbingu, na mbingu ikawa, na kuwe na bahari, na bahari ikawa. Kwa hivyo unaona hiyo ni maneno ya Mungu yeye mwenyewe. And that hiyo maneno ya Mungu ndiye ilikuwa inanakiliwa hapa na pale, na wale walikuwa wanashuhudia haya yote, walikuwa wanaandika haya maneno ya Mungu. So sasa kufikia hapa tumeona sasa neno, the word was with God and the word was God himself. Kwa hivyo kile ambaye tunaamini, hatuamini maneno ya kubahatisha, tunaamini ambaye ni maneno ambaye ni ya Mungu Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na dunia. Tusome kitabu kingine kimoja, Romans 1 verses 20. Haitakuwa mrefu saa hii. Romans 1 verses 20.
Warumi 1 mstari wa 20
Yes.
inasema, tangu Mungu alipoumba ulimwengu,
Tangu Mungu alipoumba ulimwengu,
uwezo wake wa milele na uungu wake, ingawa hivyo na nekani kwa macho. Okay, acha nirudie. Tangu Mungu Alipoumba ulimwengu, uwezo wake wa milele na uungu wake, ingawa hivyo havionekani kwa macho, vinafahamika wazi, watu wanaweza kuyajua mambo hayo kutokana na vitu hivyo alivyoumba Mungu.
Yes.
Kwa hiyo hawana njia yoyote ya kujitetea.
Okay. Yangu inasema hivi: For since the creation of the world, God's invisible qualities, his external power and the divine nature has been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse. Mungu anajidhihirisha yeye mwenyewe kwa mambo yale ambayo yeye mwenyewe anayatenda. Anajidhihirisha yeye mwenyewe kwa watu wake. Hivyo ndivyo Paulo alikuwa anasema kupitia kwa mtumishi wake. Mungu anajidhihirisha kupitia kwa mtu wake Paulo alipokuwa akiandikia Warumi. Hii kitabu ina majina mingi. Bible. Hii Bible iko na majina mingi. Hii tunaona iko na majina mingi by Bible. Jina moja inaitwa kitabu ya genealogy. Matthew 1 verses 1. Tusome Matthew 1 verses 1. Tusikie vile hii kitabu inaitwa au Mathayo aliita. Matthew 1 verses 1.
Mathayo 1 mstari wa kwanza inasema hivi:
Yes.
Yesu Kristo alikuwa wa ukoo wa Daudi, wa ukoo wa Abrahamu. Hii ndiyo orodha ya ukoo wake.
Aha, rudia tena.
Yesu Kristo alikuwa wa ukoo wa Daudi, wa ukoo wa Abrahamu.
Aha. Yes.
Hii ndiyo orodha ya ukoo wake.
Okay. Hii maandishi au Bible ni kitabu ya kuonyesha ukoo wa Mungu, vile pahali Mungu alitoka mpaka tufikie tu saa hii. Na tumesikia ilikuwa orodha ya Yesu Kristo, ilikuwa ya ukoo wa Yesu Kristo pahali ulikuwa unatoka. Na tukienda huko tunaanziwa mwanzo kabisa, tunaanziwa mwanzo. Mstari wa tatu inasema Abraham was the father of Isaac, Isaac was the father of Jacob, Jacob was the father of Judah and his brethren, Judah the father of Perez. Inaenda hivyo, inaenda hivyo mpaka ikafikia pahali Yesu sasa amezaliwa. Kwa hivyo hii kitabu ni kitabu ya orodha ya pahali wana wa Mungu walitoka mpaka pahali Yesu alifika. Hata baadaye ya Yesu. Hii kitabu inaeleza juu ya hayo maneno. Ndio maana ilikuwa inaitwa genealogy, kitabu ya genealogy, kitabu ya kujua mababu zetu zilitoka wapi, mababu zetu walitoka wapi, Abrahamu alikuwa nani, kitu kama hiyo. Jina ingine ya Bible inaitwa scriptures. Scriptures ni maandishi. Na scripture tukisoma mstari wa Marko 12 mstari wa 10, Marko 12, Marko 12 mstari wa 10.
Yangu inasema, haven't you read this scripture? Haya, soma.
Mstari wa 10 inasema hivi: Je, hamjasoma maandiko haya? Jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la msingi.
Okay. Hiyo Bible ni maandiko. Jina lingine la Bible ni maandiko. Ni maandiko kama vile ilikuwa imeandikwa na Yesu yeye mwenyewe akasema, hamjasoma haya maandishi? Ile jiwe ambao mafundi walikataa ndiye iligeuka kuwa ile ya pembeni. Kwa hivyo ni scripture, ni the Bible. The Bible is also called neno la Mungu. Ingine inaitwa, jina lingine inaitwa Oracles of God, Torati za Mungu, Torati za Mungu. Romans 3 verses 2. Romans 3 verses 2.
Warumi 3 mstari wa 2 inasema, naam, iko faida kwa kila upande.
Yes.
Kwanza Mungu aliwakabidhi Wayahudi ujumbe wake, lakini itakuwaje iwapo baadhi yao hawakukuwa waaminifu? Je, jambo hilo litaondoa uaminifu wa Mungu?
Okay. Yangu inasema, much of every way. First of all, they have been entrusted with the very words of God. What if some did not have faith? Will their lack of faith nullify God's faithfulness? Not at all. Let God be true, and every man a liar. It is written, so that you may be proud right when you speak and prevail when you judge. Jina lingine la Bible ni the Word of God. Hiyo tutasoma, lakini ukiangalia Mark 7 mstari wa 13, wale ambao wanaandika Mark 3, Mark 7 mstari wa 13. Ingine inaitwa Holy Scriptures. Holy Scriptures ni maandishi matakatifu. Inaitwa Romans, kutoka kwa Romans 1 verses 2. Wale wanaandika wataenda kusoma. Kwa hivyo tumeona Bible majina ingine ni kitabu cha ukoo, inaitwa ni maandishi, inaitwa ni torati za Mungu, inaitwa ni neno la Mungu, na inaitwa maneno matakatifu ya Mungu. Now Bible imegawanywa mara mbili. Bible imegawanywa mara mbili. Mara ya kwanza inaitwa Old Testament au Agano la Kale. Hiyo ingine inaitwa New Testament. Hiyo ni maandishi, hiyo ni New Testament. Agano la ya? Agano Mpya na Agano la Kale. Old Testament and New Testament. Unaweza ona kama hii ni mafundisho gani na tunajua yote. Nani hajui Old Testament, nani hajui New Testament? Lakini iko na, ninasikia na impact, iko pahali inasaidia. Na hiyo vitabu Old Testament iko na vitabu ngapi? Old Testament iko na Ezra, Jeremiah, ngapi hizo zote? Christians, Nauliza swali. Wafuata Yesu, nauliza swali. Old Testament iko na vitabu vingapi? Ukiulizwa iko na ngapi? Nakwambia saa hii iko na vitabu 39. Iko na 39 books. Old Testament iko na 39 books. Na tutachambua. Unajua sasa tunachambua tukiwa hapa, tuwe werevu, ili tukitoka huko nje, shetani akikuuliza swali unamrudishia. Shetani akikuuliza unamwambia kumeandikwa. Akikuuliza swali unamweleza hivyo ndivyo ilivyo. There are 39 books in Old Testament. New Testament kuko na vitabu 27, 27 New Testament. Kwa hivyo hizo zote zikijumuishwa, Biblia iko na vitabu 66, 66 books, zile ambazo zimekobainiwa zimekuwa the Bible. Kunaye Bible zingine zimeongezwa kama Catholics na Orthodox wameongeza vitabu ingine ambaye haiko kwa hii kitabu ya Bible. Kama sijui kama naweza kumbuka, moja ilikuwa inaitwa Tobias, ilikuwa inaitwa ingine aje, lakini kitabu ya ile ambayo imenakiliwa na inajulikana duniani kote ni hii, iko na 66 books, 39 books in the Old Testament and 27 books in the New Testament. Old Testament hata hiyo imegawanywa mara kadhaa, Old Testament. Na hiyo Agano la Kale kuko na kitabu au kuko na vitabu mfululizo zinaongea juu ya roho au sheria, sheria za Bwana. Iko ingine ya prophets, manabii, na ingine ni ya nyimbo kama vile Psalms. Kwa hivyo Old Testament iko na vitabu ya Torati au laws na prophets na nyimbo. Yesu akasema, there are the ones I spoke to you. These are the ones that I spoke to you from the beginning. New Testament. New Testament, kitabu ya sasa au ya kitabu mpya, inaanzia na ile ya biography kuhusu Yesu alitoka wapi, Abrahamu alikuwa wapi, nini. Iko ingine ya historia kama hii ya Matendo ya Mitume, hiyo ni ya historia. Na kuna ingine ya prophetic kama ile ya Revelation. Tangu mwanzo kitabu haikuwa na chapter, haikuwa na verse. Hii unaonanga John 5, John 6, Ibrania 5, haikuwa, ilikuwa imeandikwa yote mfululizo. Lakini kwa wakati ulikuwa ukikuja ikaonekana it is very hard to understand. Kwa hivyo ikaenda ikigawanyishwa into chapters and into verses, ikagawanyikwa mpaka saa hii tunatumia hiyo na tunaona uwerevu, yani uwepesi wa kusoma Biblia. Ukiangalia Bible, hakuna kitabu kingine ambao kimeenea duniani kote kushinda Biblia. Hata zile zimeandikwa ni nani, zile zimeandikwa aje, hakuna kitabu ambao kimeenea zaidi kote kote duniani ambaye isipokuwa ni Biblia. Kwa hivyo Biblia ukienda kila pahali nchi zote za dunia, uulize Biblia, everybody knows about the Bible. Kwa hivyo na hiyo Bible vile tuliona, God himself inspired, au Mungu mwenyewe alikuwa anaweka uhai ndani ya maneno yake, na ndiyo maana ilikuwa imeenda hivyo. Kunaye watu wengi waliandika Biblia.
Na ni zaidi ya watu 40 ambao waliandika Biblia, na wengine hawakujuana. Sio watu walikuwa kama sisi vile tumeandika, tumekusanyika, ati wewe Mathayo uandike, wewe Job uandike, wewe Nehemia uandike. Hata wengine hawajuani. Lakini ya kushangaza ni ya kwamba haya yote maneno ya Mungu vile iliandikwa ni kama watu walikuwa pamoja. Unaelezwa wewe fikisha hapa, na wewe anza hapa peleka pale, na wewe anza hapa upeleke hapa. Ni kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya maneno yake. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaandika haya maneno. Na ndiyo maana unaona saa hii tunasoma habari ya Abraham, na wakati mwingine tunasoma habari ya Revelation, vile Mungu alikuja mpaka pahali tuko. So God himself wrote his words. Na Mungu hajidanganyi na hajichanganyi na hachanganyikiwi. Kwa hivyo vile aliandika kutoka from the beginning. Watu wengi sana wamejaribu kuangalia makosa ya Biblia na wameshindwa. Wamejaribu sana kutafuta pahali ambayo Biblia imejikosoa na wameshindwa. Ni kwa sababu they don't have the knowledge that our God has when he was reading these books. Nikimalizia, wale ambao waliandika vitabu walikuwa na wanatoka pahali. Ni kumaanisha kama Daudi na Solomon walikuwa wafalme na wameandika vitabu. Daudi na Solomon walikuwa wafalme. Jeremiah alikuwa mhubiri, alikuwa priest. Luke alikuwa daktari. Peter, John walikuwa fishermen, watu wa kutega samaki. Moses alikuwa shepherd, mtu wa kuchunga. Paul alikuwa mfarisai au theolojia. Paul alikuwa anajua maneno sana ya Mungu. Hata wakati alipokuwa akitoka Damascus akienda kuwaua watu wa Mungu, alikuwa na umungu mwingi sana. Kwa hivyo huyo ni mtheolojia, ni mtu ambaye alikuwa anaelewa sana maneno ya Mungu. Danieli alikuwa mtu wa kutoka ikulu, kama vile tunajua State House. Daniel alikuwa ametoka ikulu. Mathayo alikuwa mtu wa kuitisha ushuru. Joshua alikuwa soja. Ezra alikuwa scribe au mtu alikuwa anafubua maneno, ni kama mtu alikuwa ni mtu wa kufanya research. Ezra alikuwa wa research. Nehemiah alikuwa butler, which means alikuwa mtu ambaye alikuwa ameaminika sana katika wafalme au wale ambao walikuwa anapea mfalme chakula. Alikuwa ameaminikia mambo mengi sana ya ufalme. Nehemia alikuwa ametoka huko. Haleluya. Tumesikia pahali Bible imetoka na pahali tumefika. Na ninashukuru sana kwa sababu hakuna mtu ametoka. Atereso nimekuwa mrefu sana, wametoka. Nimeshukuru sana kwa ajili hayo, na tutafikisha hapo. Na ikipatikana siku ingine neno litaendelea. Ni mrefu na ni mrefu, lakini neno litaendelea wakati ikipatikana wakati mwingine. Na mjue ya kwamba vile nilimwambia muende mfanye research, baada ya kufa kwa mtu, mtu anaenda wapi? Mtu tangura tuvikwe taji, tutakuwa tumeenda wapi? Amen. God bless you and be with you. Amen.
Amen. Barikiwa sana mchungaji katika jina la Yesu. Tupigie mchungaji makofi mazuri.
Katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumeambiwa sasa tuende tukafanye research, tuangalie na tujue. Haya ni mambo ya kiroho sasa. Ni mambo ambayo unaenda kuyachunguza, unaenda kufanya uchunguzi mkali sana. Kwa hivyo ninajua kila mmoja uko na Biblia, kwa hivyo utaenda ufanye research, ujue baada ya kufa Yosef ingine, Yosef ingine. Kila mtu akikuja akuja na Yosef ingine, mwingine akuje na ingine, mwingine akuje na ingine. Bwana asifiwe. Mwingine akuje kama Thomas apinge kidogo, tuelewe zaidi. Bwana apewe sifa, na tutaenda viwango vingine katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana na watende mema katika jina la Yesu. Mimi nashukuru tu Bwana kwa sababu ya kila mmoja ambaye amefika mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza neno la Bwana na kwa ajili ya kutaka kujua Mungu sana. Kwa hivyo ambaye amenipatia ripoti, mama alinipatia ripoti akasema kwamba hakuwa anasikia vizuri, hakuwa na feel vizuri, ndiye hakuweza kufika katika ibada. Kwa hivyo sina ripoti ya mtu mwingine. Mungu wa mbinguni awabariki sana katika jina la Yesu. Haleluya. Tuseme na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Hakika amen. Bwana awabariki sana na watende mema. Kwa hivyo
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninafikiria kwamba kwa muda sio mrefu tutaanza kujipanga vile tutakuwa tukifanyia Mungu kazi na Mungu amekuwa amebariki. Ningependa kusema kwamba tumekuwa tukiendelea na maombi, tuendelee katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Najua wengine wameanza kukumbuka, wengine kando. Bwana apewe sifa. Najua kuna hata mwenye hajaanza hata siku moja. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye ako tu kwenye wameanza safari. Usikuwe huyo. Bwana apewe sifa. Na kama ulipata nafasi ya kuingia katika jina la Yesu. Na kama kuna mwingine anataka kukuja kwa maombi, unasema tu alafu unaingia laini moja. Bwana apewe sifa. Tunakuingiza laini moja ili tunajua kwamba hata wewe uko kwa upande wetu. Bwana apewe sifa. Basi Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Amen. Kwa hivyo brother, karibu sana. Tumikia Mungu kama uko hii mji wa Karoga, karibu sana kwa ibada zetu. Sababu tunamwabudu Bwana na tunapenda Yesu na tunatangaza injili ya Yesu. Kwa hivyo utapotea ukiwa mahali hapa, karibu sana kwa ibada. Bwana apewe sifa. Pia ningependa wale ambao mnahusika ama wale ambao wana uwezo wa kuimba tafadhali, mna uwezo wa kumsifu Bwana. Daudi aliweza kuepuka mambo makubwa sana. Aliweza kuinuliwa kupitia kumwimbia Mungu. Bwana apewe sifa. Daudi kwa sababu ya kupenda kutumia kinanda, ndio mara nyingi Sauli akitaka kumuua alikuwa anashindwa, kwa sababu Mungu angetaka hiyo sifa isimame. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapata hata wakati mwingine walipanga mpaka kisiri kabisa ya kwamba huyu jamaa
watamuua. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakiwa wamepanga watamuua Daudi, pato Bwana alikuwa anatumia hata watoto wa Sauli wanakuja wanamtetea Daudi kwa sababu alikuwa mwanasifa. Bwana apewe sifa. Mimi ningependa nikuulize kama uko na kipawa na unasikia hiyo kitu iko ndani yako. Bwana apewe sifa. Kuja tusemezane moja mbili, tuanze kufanya mazoezi kwa sababu ya ibada. Tunahitaji tuwe tunaimba hapa wimbo. Niliwaambia Jesus is the way haina mipaka. Tunataka tuimbe Kikamba, Kimeru, Kiturukana, lugha zote yenye Mungu atatuwezesha kusifu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu tumeanza revival,
Revival itaanza hivi karibuni kwa sababu tunafikiria tikiti. Kuna wachungaji ambao walikuwa wanapanga revival. Kama itaanza, ningependa kuambia kwamba kujua kwamba tuwe tumejipanga vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hii revival round hii itakuwa kubwa, itakuwa inashika mpaka Subukia, itakuwa inashika mpaka kule karibu Salama. Kwa hivyo itakuwa kubwa, ni wachungaji wengi wako katika timu ya revival. Na nilishukuru kwa sababu hata bishop aliniambia hata wao wataingia revival na imeendelea. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo revival inamaanisha kwamba hiyo siku ikiwa ni Friday, tutaanzia kutoka asubuhi, kuna watu wataenda evangelism, ikifika saa 8 na wachungaji watakuwa wamekuja na wageni watakuwa wamekuja.
Evangelism kufikia saa 8 tutaingia sifa na ibada na worship na injili yote katika open air mpaka saa 1 jioni. Kutoka saa 1 tutaingia kwa mkesha pia. Hiyo yani hiyo siku itakuwa imekuja hivi 24 hours tutakuwa kumtumikia Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujipange vizuri. At least hata kama umejipanga na praise kama 20 wewe peke yako. Mwingine ajipange kama na 40 yeye peke yake. Bwana apewe sifa. Tukijipanga vizuri tutamtumikia Mungu. Unajua sisi ni wengi sana. Vile tuko hapa ni wengi sana. Ni kujipanga, tutajipanga. Bwana apewe sifa. Tukajipanga tu vizuri, hatuwezi tukafeli kwa hii mission. Bwana apewe sifa. Kama vile tumejipanga na mchungaji. Nikikosa mchungaji hapo, mchungaji akikosa mimi niko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapata kwamba katika nyinyi kufikishiwa mkate hamutakuwa na shida. Mkate utafika kila wakati. Bwana apewe sifa. Sasa nyinyi naye waimbaji na wenye wanaongoza, wenye wanahusikana na vyombo, hii upande wa worship, tujipange pia, ili wenye wanakuja kuingia kwenye praise ama kwenye worship wanakuta vile tumejipanga nao wanaingia. Bwana apewe sifa. Tunapelekana hivyo. Unajua ni vizuri tuweke tu, unajua safari ni mzuri ikianza wakati already tumeweka misingi. Bwana apewe sifa. Kuna watu watakuja hapo wataanza kuwavuruga hapo. Mimi ninawaambia sasa hivi kuna watu watakuja na watawavuruga. Na hapo ndio nasikianga kwamba vita imeinuka ya viongozi. Kwa sababu kuna mtu atakuja hapo sasa na hiyo moto anataka kuabudu. Na akifika hapa, sheria yenu mnasema kwamba mimi nilikuwa hapa kutoka mbele. Mimi sijakuwa nikiongoza, amekuja acha kuongoza. Kwa hivyo utapata ya kwamba sasa hiyo kazi mchungaji kuingia ni ngumu. Nyinyi jipangeni, na nimesema hii kama mara 4 5. Tujipange timu vizuri, hata kama ni wawili tunatosha. Tupate wamama hata kama ni watatu, intercessor wenye watasimama kwa pengo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisimama kwa hiyo nafasi, mtaona vile Mungu atafanya mambo. Atatenda makwetu nyumbani, atatenda kanisani, atatenda kwa watoto wetu, mambo itaendelea. Bwana apewe sifa. Na tutiane nguvu pia. Wewe shika mwenzako mkono, umwambie sikuachi Sunday hii. Hii Sunday twende. Bwana apewe sifa. Mwambie twende tu tusikie hili neno. Hata marafiki zetu tuwashike, hata familia zetu wenye wamekwama tuwashike, tuwaambie hapana, twende, kwa sababu tukifika huko kuna kitu Mungu atafanya. Bwana apewe sifa. Unajua tujui, Biblia inasema kwamba kesheni kwa sababu hamjajua siku wala saa ambayo nitakuja. Hebu niambie kama sasa hivi stima ilienda tu